Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nimekuja mbeleni kwa mara nyingine tena katika kuelezana faida mbalimbali ambazo zinapatikana katika tiba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahiha, kullu maradhin dawaun illa al-maut wal haram, kwamba maradhi yote yana tiba zake kama kawaida, isipokuwa maradhi ya mauti hayana tiba na maradhi ya uzee hayana tiba. Lakini maradhi yote yaliyobaki katika ulimwengu yana tiba yake, na insha Allah sisi ambao Mwenyezi Mungu katujalia kidogo, tutakuwa tunatoa kila siku maradhi mbalimbali tiba zake, tutakuwa tunatoa tiba za maradhi mbalimbali. Kuhakikisha kama bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa ambayo nitakayoposti. Kwa kila siku na kila wakati tutakuwa tunatoa darasa hizi ambazo zinahusu tiba. Inshallah usikose darasa hii hata moja, usikubali kupita darasa hii hata moja. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah, kwa sababu haya matatizo na maradhi ambayo tunaeleza inawezekana akakupata wewe au yakampata ndugu yako au yakampata shangazi yako au akampata mwanao au yakampata mkeo, kwa sababu maradhi hayachagui, sio? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alipigwa na maradhi, alipata hasad, alirogwa baada ya Mtume Muhammad mpaka zikateremka zile almuawadhataini, Suratul Nas na Suratul Falaq. Zile ndo zilikuja kumponya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo mimi nitakupa tiba au nitakupa dawa ya mtu ambaye dukani kwake ana jini chumaulete. Kuna watu wanafanya biashara kubwa sana, lakini faida hawaipati, au hata kama watapata faida, lakini faida ile ni ndogo. Kumbe katika biashara yake kapigwa, kapewa jini chumaulete. Jini yule kazi yake ni kuchukua pesa, kuchukua mapato ambayo unauza wewe, kisha anakaa nayo yeye, kisha anapeleka kwa yule mhusika ambaye kamtuma. Kwa hiyo ukiwa na biashara yako na ikiwa unafanya biashara yako lakini faida huioni, unapata hasara tu kila siku. Unakuta mtu anafanya biashara asubuhi, mchana, wateja wengi dukani wanajaa, biashara nzuri mashallah. Sasa wakati wa kupiga hesabu jioni au usiku, anakwenda kukuta biashara ambayo ikaiuza kwa siku nzima na mapato ambayo kayapata ni vitu viwili tofauti kabisa, tofauti kabisa. Kumbe huyu mtu ana jini chumaulete katika biashara yake, ye mwenyewe hajui na hajui afanye nini mtu kama huyo. Iwe unafanya biashara ya duka, iwe unafanya biashara ya nguo, iwe unafanya biashara ya vitumbua, iwe unafanya biashara ya chakula chochote, lakini mazingira ambayo upo nayo, ikiwa unafanya biashara lakini faida huioni na ukawa na wasiwasi kwamba kuna mchezo ambao unachezewa, basi tambua 97% kwamba hapo kuna jini chumaulete. Kwa sababu jini chumaulete kazi yake ni kuchukua pesa ambazo katumwa akachukue na bosi wake, kisha anampelekea yule mchawi ambao kamtumia au yule mwanga ambaye kamtumia yule jini. Kwa katika biashara yako, ikiwa unafanya biashara nzuri lakini faida huioni, pesa zinapotea mara kwa mara, hata katika nyumba yako kama unapenda kuweka pesa sehemu fulani, lakini ile pesa kila ukiweka baada ya muda zinapotea, unakuta zimeibiwa na hujui kaiba nani. Sasa kama ni kwenye biashara yako au kama nyumbani kwako, sehemu yoyote kuna jini anaitwa chumaulete. Kwa insha Allah, ukitaka kumdhibiti jini huyu, ukitaka kwenye biashara yako, dukani kwako asiingie jini chumaulete, au kama dukani kwako kuna jini chumaulete yumo, ukataka umfukuze umtoe, basi fata haya maelekezo nitakayokupa. Fanya hivi nitakavyokuelekeza, insha Allah Mwenyezi Mungu atakusaidia kupitia njia hii. Na wallahi njia hii watu wengi sana wameshaifanya na wameshafanikiwa na wamenipa majibu mazuri, mpaka nimeamua kuitoa leo hapa kwa nini. Basi tambua kama njia hii ni nzuri sana. Kwa ukiwa na jini chumaulete dukani kwako, au ikiwa unataka uweke kinga ya jini chumaulete nyumbani kwako, Fanya hivi nitakavyokuelekeza. Nenda katika duka la madawa ya kisuna. Nenda katika duka la madawa ya kisuna. Ukishafika pale katika duka la madawa ya kisuna, mwambie muuza duka, naomba dawa inaitwa msaka uchawi wa unga. Narudia tena, nenda katika duka la madawa ya kisuna, kisha mwambie muuza duka, naomba unipe dawa dawa inaitwa msaka uchawi wa unga. Ukishapata dawa hii ya msaka uchawi wa unga, inakuwa ni unga wake mfano rangi ya mbao. Msaka uchawi unga wake unakuwa uko mfano rangi ya mbao, kwa sababu kuna wengine matapeli wakisha kuona wewe huzijui hizi dawa, wanakuuzia dawa sizo. Sasa ili uijue dawa ya msaka uchawi wa unga iko vipi, unga wake uko kama vile mbao, mwekundu si mwekundu, kama damu ya mzee. Sawa, ipo katika pakti. Kwa ukishapata unga wa msaka uchawi, yani msaka uchawi wa unga, ukishapata rudi nyumbani kwako. Sawa, kisha chukua moto kwenye chetezo, chukua chetezo, weka moto, kisha chukua ule msaka uchawi wa unga, chukua kidogo tu ule unga wake, kisha fukiza katika nyumba yako, au kama kwenye biashara yako, kwenye duka yako, kwenye duka lako, kwenye frame yako ya duka, fukiza, choma ndani chetezo na fukiza, choma ule unga wa msaka uchawi kama vile unavyochoma ubani. Kisha nuia, ya Rabbi, kupitia dawa hii, kama kuna jini yoyote chuma ulete katika biashara yangu au katika nyumba yangu, basi nakuomba mpeperushe, mtoe jini huyo. Kwa uwezo wa Allah, ukifanya hivyo ndani ya siku 3, basi mambo yako yataenda vizuri, biashara zako zitaenda vizuri, na utapata ribhun, faida utapata nzuri kabisa. Na wallahi ukifanya hivi kwa haki lillahi, utakuja kunikumbuka. Watu wengi nimeshafanyia hivi na wao wameshafanya, wameshafanikiwa, nikaona si vibaya mimi nikatoa faida hii kwenu nyinyi ambao mnaniangalia, kwenu nyinyi ambao mnaniangalia. Kwa hiyo chukua dawa msaka uchawi, kisha fukiza katika duka lako, fukiza katika nyumba yako, fukiza katika sehemu yako ya biashara, fukiza ofisini kwako kama vile udi au ubani. Kwa uwezo wa Allah, ndani ya siku 3 ukifukiza mfululizo, basi jini chumolete kama yumo mle anaondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika mambo yako na atakufanyia wepesi katika biashara zako. Kwa hiyo ndio tiba ya mtu ambaye kwenye biashara yake kuna jini chuma ulete. Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii, basi share kwa watu wengine ili nao wapate faida kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah tufanye wepesi, na namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako, lakini pia akufungulie mambo yako wewe unanitizama na unanisikiliza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.